Katika hali isiyo ya kawaida au tunaweza sema ni tukio la kushangaza, ndivyo unavyoweza kuelezea kile kilichotokea katika familia ya Venant Zabron mwenye umri wa miaka 52, mkazi wa Kahinga, kata ya Bugomola, wilayani Kyerwa, mkoani Kagera, baada ya kaburi la mjukuu wake kufukuliwa na watu wasiojulikana. Mbali na kufukuliwa kwa kaburi hilo, watu hao walichukua jeneza lililokuwa na mwili wa mtoto huyo ambaye alikuwa na umri wa mwaka mmoja aliyefahamika kwa jina la Faston Innocent. Tukio hilo lililotokea jana Septemba 17 huku likiibua taharuki kijijini hapo. Zabron amesema jana majira ya saa 12 asubuhi akiwa ndani ya nyumba yake alisikia kelele za majirani waliokuwa wakipita kwake, lakini hawakubaini chanzo. Amesema walipotoka nje waliona jeneza hilo lililokuwa na mwili wa marehemu mjukuu wake waliyemzika siku chache zilizopita likiwa limefunuliwa mlangoni, huku mashuka na msalaba vikiwa eneo hilo. Aidha, kwa upande wake mkuu wa wilaya ya Kyerwa Zaituni Msofe amesema amepokea taarifa za awali kuhusu tukio hilo na anafuatilia na baadaye atalizungumzia baada ya kupokea taarifa kamili. Mimi ni Ezra Mwangoka na hii ni Ambwene.